Siku kadhaa zilizopita, baadhi ya wakazi wa eneo la shehia ya Kisauni walikumbwa na maafa ya kuingiliwa na maji majumbani kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha. Hali hii imetokana na ujenzi holela katika eneo hilo, hivyo kupelekea mkurugenzi kamisheni ya kukabiliana na maafa Makame Khatibu Makame kufika katika eneo hilo na kutoa agizo la kubomolewa ukuta ambao ndio kizuizi kikuu cha maji hayo kupita. Baada ya agizo hilo la mkurugenzi, wananchi wameonekana kutoridhishwa na utekelezaji, hivyo Al Fatah TV tulifika katika eneo la Kisauni na kuzungumza na wananchi hao.
Tunaangamia wanawake na watoto, shughuli zote zinasitishwa kutokana na mambo haya ambayo tunatufika maafa haya. Watoto wetu hawaendi tena mashuleni, sisi wenyewe tunabakia manyumbani, mambo yote yanakuwa yanasitishwa. Twawaomba hili zoezi serikali watuangalie kwa jicho la huruma, kwa sababu hili tatizo mwanzo lilikuwa halipo. Baada ya kutuwekea ukuta, hili tatizo ndipo ambapo limetufika, maafa haya yanatufika.
Nyumba ishapasuka pasuka yote, kuingia anaogopa kwa maji haya. Na mpaka sema zetu hajafanya shauri la kuelekea kwa kweli akatupa moyo. Tuna hofu na tunaogopa zaidi mie, maana hivi sasa nikwambia niko nje. Nyumba haingiliki, nyumba imechanika chanika yote kwa maji. Na hajafanya la mwafaka kwa kweli. Kwa hiyo serikali tunaiomba iangalie kwa macho yake na ituhurumie.
Mkurugenzi alitoa fatwa ya kwamba ule ukuta ule kwa hatua ya mwanzo atoboe tundu ambalo maji kwa yatakuja taenda kwenye sehemu yake. Lakini cha kushangaza tumekwenda sasa hivi kuangalia hicho kitobo alichotoboa na maji ya hapa hakiridhishi hata kidogo. Na kitu ambacho kinanisikitisha zaidi, hiyo siku ambayo anatoboa mjumbe wa sheha na naibu wake alikuwepo. Ina maana wao kama serikali imejiridhisha kwa kitobo kile.
Pale si rahisi kupita maji. Kama alivyotoa uamuzi kwa ukuta ukatwe, bora angekuja wao viongozi waliohusika waje ukate ule ukuta wenyewe, sababu hao hawakati toboa vile vya kija shatoboa hapa, maji yakija ndio hapa hapa haiendi. Kwa sababu toboa hapo ilipo, lakini mbona maji yaganda? Kwa sababu ndogo. Hasa lile pale ukatwa sasa ule ukuta, abadilishwe vingine pale ili afanye utaratibu wengine maji apate yende mbele.
Tunaiomba serikali waje kutuangalia tena na hili suala, maana sisi tunapata maafa ni sisi na watoto wetu, kwa sababu maji yanajaa saa 8 ya usiku, unatokaje na mtoto? Kwa hiyo serikali tuonee huruma, ili kuta lije livunjwe, ndo maombi yetu, ili kuta livunjwe, kwa sababu kutokana na mwanzo maji hayaingii.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, tulifunga safari hadi kwa msaidizi wa sheha wa shehia hiyo ya Kisauni na kuzungumza naye juu ya swala hili.
Tulipata maafa hapo mtaani kwetu, na bahati nzuri taarifa zile wananchi wakawahi kuzifikisha kabla kwenda kuona sisi kwa sheha wa shehia. Sheha wa shehia kaniamuru nenda ka lisimamie hilo, nimekenda. Bahati nzuri kufika kule na mkurugenzi naye kashapata habari, mkurugenzi wa maafa akaja pale akaamuru tutoboe tundu. Siku ya kutoboa nilikuwa niko peke yangu, na wao taarifa hizi hawajazifikisha kwa sheha kama walivyozifikisha za mwanzo. Tulizama pale wakazifikisha taarifa kwa sheha. Sheha ndo akaamuru kutuma wilayani, ndo akaja watu. Na hili kama hawana wana wasiwasi nalo ni ndogo kwa kupitia maji, basi walirejeshe tu kwa sheha, kwa sababu hivi sasa hatuna taarifa hiyo.
Hatukuishia hapo. Al Fatah TV tulimtafuta mkurugenzi mtendaji wa kamisheni ya kukabiliana na maafa ndugu Makame Khatibu Makame ili kupata ufafanuzi zaidi wa jambo hili.
Mnamo siku ya tarehe 26 tulifanya ziara katika eneo la Kisauni, na moja kati ya malalamiko makubwa ya wananchi katika eneo lile ilikuwa ni suala la ujenzi wa ukuta ama foundation ambayo ilisababisha nyumba takriban 8 kuingia maji na pengine baadhi ya wananchi kuhama katika makazi yao kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Kwa hiyo katika ziara ile tuliagiza kama kamisheni ya kukabiliana na maafa kupitia mamlaka ya shehia, na alikuwepo pale naibu sheha, lakini pia wananchi wenyewe kupitia mwananchi ambaye amejenga ule ukuta, tukamwelekeza kutoboa njia ya maji ili maji yaweze kupita na kuelekea katika njia zake za asili. Kiufupi tumepokea taarifa ya kwamba mwananchi yule badala ya kutoboa ametoboa sehemu ndogo, lakini pia baadaye ameziba na wananchi kutoridhia juu ya hali ile. Kama kamisheni ya kukabiliana na maafa tulimwelekeza na tukamtaka afanye hivyo, na kinyume chake kuvunja utaratibu, maana yake tutachukua hatua nyingine stahiki. Kwa hiyo tumedhamiria kuenda pengine kesho siku ya Jumatano katika eneo lile, na tutafanya utaratibu tuzungumze na sheha na baadhi ya wananchi hususan wakiwepo kina baba, ili kuweza kuwa na maamuzi stahiki, kwa sababu lengo hatufanyi haya kwa kumwonea mtu.
Lengo tunafanya haya kwa sababu ya kuwanusuru wananchi wengi ambao wamekuwa wakiathirika hususan katika kipindi cha mvua kubwa.
Tunaamini serikali imekuwa ikijitahidi kuwasaidia wananchi wake katika matatizo na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwakabili katika makazi yao. Tunaomba jambo hili lichukuliwe hatua ili kunusuru maisha ya wananchi hawa. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.